Aje, mambo ni vipi wapenzi watizamaji? Hope mpo vyema kabisa na mnaendelea kufanya vyema kwenye chochote kile ambacho kwa muda huu mnakifanya. Kama mnavyojua, mie mmoja kati ya kazi kubwa ambazo mmenipatia nyinyi ni kuhakikisha nawapatia zote za moto moto kutoka vipande mbalimbali. Hii ni moja kati ya za moto sana kutoka kwa mwanadada The African Princess Nandy, ambaye kwa muda sasa amekuwa akikanusha stori za yeye kuwa mjamzito. Lakini kama mnavyojua, mimba ni kama pembe la ng'ombe, halifichiki. Sasa hizi kama mnavyoona hiyo video hapo, amekaa anapiga story, ni video ya recently kabisa, so kitumbo kimekuwa ndindindi, na muda wowote tunavyoongea hivi Nandy anaweza akapata mtoto wake wa kwanza kabisa na Billnass Bilnenga, na naweza kusema hii pia ni moja ya sababu ambayo imepelekea waamue kuofficialize, kuifanya official kabisa kapo yao. Kwa tunavyojua wapo kwenye process za kufunga harusi, maandalizi kama yote. Muda si mrefu atafunga ndoa, na Nandy unajua amekulia kwenye dini, so hataki kabisa mambo ya kuzaa kabla ya ndoa. So wako kwenye hatua za mwisho za kufunga harusi yao, lakini pia Nandy yupo katika hatua za mwisho kabisa za yeye kujifungua, na so mambo yatakuwa mengi sana sana. Tumpe tu hongera nyingi sana, kajitahidi kulificha tumbo, lakini kama mnavyojua haliwezi kufichika for such a long time, na tayari linaonekana kabisa, licha ya yeye kujaribu na kujitahidi sana lisiweze kuonwa na waja wa mitandaoni wakaanza kuzianika. Lakini kama mnavyojua sie tunapata za ndani kabisa, na tumeweza kuhakikisha tuna kinasa kibendi cha Nandy kikiwa live bila chenji, na tumpe tu hongera nyingi, japokuwa pia hatujui ana expect mtoto gani, lakini pia mafanzi wa Nandy watakuwa wanatarajia vitu vingi sana kutokana na ujio wa mtoto wa Nandy. Awe wa kike awe wa kiume, it doesn't matter, kikubwa tu abarikiwe kupata mtoto, kwa sababu tayari ana mafanikio, umri unaenda na vitu ni vingi, tayari mpenzi anaye kama huyo, wanapendana sana. Ups and down za hapa na pale zilitokea, lakini finally mwisho wa siku wakastiki pamoja na mambo yamezidi kuwa mazuri kati yao. So Nandy anatarajia kumpata mtoto wake, na tumbo saizi ni kubwa sana, ndio maana mnaona hata project hafanyi sana kama mwanzo. Nandy ni mtu ambaye anapenda sana kujishughulisha, ni mpambanaji haswa, lakini lately amepunguza kasi ya kupambana kwa sababu kachoka, kitumbo kimemchosha haswa, japokuwa hataki kuadimiti kwa watu kwamba ana ujauzito. Mara kadhaa watu walipokuwa wakimshushua kuhusiana na ujauzito wake, alikuwa anatafuta namna za kuwa prove wrong, na mwisho wa siku ionekane kama ameshiba ama kunenepa. Lakini pia lately hata ukiangalia muonekano wake wa uso umebadilika, pua zimetanuka na nini, na wengine wengi wamekuwa wakidai kwamba moja kati ya sifa za mwanamke mjamzito ni mabadiliko usoni pake, utaona pua inatanuka na vitu kama hizo. So juzi kati kama umekuwa ukimfuatilia Nandy utaona alilamba dili kuwa balozi wa moja ya vipodozi hapa nchini, na alipokuwa hapo watu wengi wakambeza kutokana na muonekano wa pua lake kutanuka, na so akaamua kuambia waje wapunguze maneno kwa sababu yupo kawaida na kwamba amenenepa tu wala sio kama ambavyo wanafikiria. Lakini ndo hivyo, licha yeye kukataa kuhusiana na hizo tetesi na story, mambo yanazidi kujiweka wazi yenyewe. Tumbo ndo kama hivyo tumemnasa akiwa bize kwenye maongezi yake, na tumbo limekuwa haswa na sio la kufichika tena. Hata kama atavaa nguo kubwa kiasi gani bana, tumbo linaonekana.
na lipo wazi kabisa. Na maybe kwa sababu ya mwonekano huu, naamini mpaka mwezi ujao Nandy anaweza akawa tayari ameshusha kitu na mambo yakawa mengi sana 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 sana. Na actually naweza kusema kwa mwaka huu wa 2022, toka mwaka wa 2020 hivi kwenda 21, 22 hii, masta wengi sana wamechagua kuzaa. Tunaona pia headline za Mheshimiwa DC wa Temeke Jokate Mwegelo na kitumbo chake ambavyo kimekuwa kikubwa. So wanaonekana kama Nandy na Jokate watazaa mwezi mmoja, wote vibendi vimekuwa sana na kila mtu anatengeneza headline kwa namna yake. So sijajua mpaka kufikia harusi Nandy atakuwa ameshajifungua ama la, lakini kikubwa bwana, kitumbo kipo na Billnass ndo baba, na ndo maana huba limekolea nazi. Na actually naweza kusema hii pia ni moja ya sababu ambayo iliwafanya wazazi wa Nandy kumkubali Billnass, kwa sababu mwanzo walikuwa wanaweka sana kauzibe, walikuwa wanamkataa Billnass wakidai hawamtambui na kwamba binti yao bado mdogo na nini na nini. Vilikuwa vinasikika vingi sana na watu wakawa wanazusha kwamba familia haimtaki Billnass kwa sababu hajiwezi, hayupo vizuri kipesa. So lakini ghafla ghafla tu wakaonekana kuwa naye sawa, wakaonekana kuwa naye close, wakaonekana kukubali, na watu wakawa wanajiuliza nini kimewafanya wabadilishe mawazo. Lakini kutokana na hiki ambacho kinaonekana kwa Nandy, ni dhahiri na wazi kwamba ujio wa mtoto wa Nandy ndio sababu familia ya kwake Nandy imemkubali Billnass. So kwa sasa mie sijui kitakwenda kutokea nini, lakini tu kitu kimoja ambacho na uhakika nacho kabisa ni kwamba likitokea jambo lolote jipya mie nikalijua, ama kwa hakika sito hesitate kurejea hapa nije nikujuze pia wewe unayetakiwa kujua. Sasa ili uwe wa kwanza kufahamu kila kitu, unachotakiwa kufanya mpenzi mtizamaji ni simple tu, si kingine bali tu ni wewe kuendelea kubaki na mimi hapa kwa kuendelea kusubscribe, kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa mwanzoni kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua kwa uhakika kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mie kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Na kupenda sana na kuthamini mno, ila kwa muda huu sina usemi zaidi ya kukuaga tu. Kwa heri.